Husianeni enyi wanaume kuhusiana na wake zenu kheri. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila, kwani mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lah, na hakika kilichopinda zaidi katika mbavu ni ile mbavu ya juu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukitaka kuinyoosha mbavu hiyo utaivunja. Wa in taraktahu, na ikiwa utaamua kuiacha, lam yazal a'waj, haitoacha kuwa ni yenye kupinda. Fastausu binnisai khairan, hivyo nakuhusieni kwa wake zenu kheri, muishi nao vizuri. Muttafaqun alayhi. Ikhwata alkiram, katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yusi rijala bihusni muamalati nisai warifqi bihin, anawahusia wanaume kuamiliana vizuri na wake zao na kuwahurumia vile vile. Na hadithi hii inaashiria kwamba tabia ya mwanamke inatofautiana na tabia ya mwanamme. Maumbile ya mwanamke ni tofauti kabisa na maumbile ya mwanamme. Hivyo basi ni wajib kwa mwanamme an yuraiya hadhihi alfuruq, achunge hizi tofauti, azilee hizi tofauti. Na Mtume aliposema in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ay in balaghta fi shiddati wattaqwimi talaqta zawjatak, ukifanya mubalagha, ukienda mno katika kumrekebisha na kumkosoa na kumnyosha mwanamke, utaishia kumwacha. Katika hadithi nyingine au katika riwaya nyingine inayosimuliwa kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innal mar'ata khuliqat min dhila, hakika mwanamke ameumbwa kutokamana na ubavu. Lan tastaqima laka ala tariqa, haizi kusimama sawasawa kwa ajili yako juu ya mfumo mmoja, juu ya njia moja unayotaka. Fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwaj, ikiwa utaishi naye utastarehe naye, basi utafanya hivyo na ile hali bado amepinda. Wa in dhahabta tuqimuha kasartaha, na pindi ukiamua kumnyoosha sasa ili anyooke utamvunja. Wa kasruha talaquha, na kumvunja mwanamke maana yake ni kumwacha. Mwishoni mwa hadithi kabisa Mtume akatilia taukid na mkazo akasema, istausu binnisai khairan. Maneno yale yale ameyarejea kwamba usianeni, usianeni, usianeni wanaume kwa wake zenu kheri. Maashira sada, hivi sasa tutoke katika mji wa Basra turejee ndani ya mji wa Madinatul Munawwara, kipindi cha ukhalifa wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Ruwiya, pamesimliwa anna rajulan jaa ila Umar radhiyallahu anhu yashku ilayhi khuluqa zawjatihi, siku moja alikuja mtu kwa Sayyiduna Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, kumshitakia yeye tabia mbaya za mkewe. Fawaqafa bibabihi yantadhiruhu, mtu yule akasimama mlangoni mwa Sayyiduna Umar akimsubiria. Fasamia mraatahu tastatilu alayhi bilisaniha, akamsikia akiwa nje, yani yule mtu akamsikia akiwa nje mkewe Sayyiduna Umar tastatilu alayhi bilisaniha, akimpanda kichwani mumewe kwa maneno yake. Wa huwa sakitun la yaruddu alaiha, na hali ya kuwa Amirul Mu'minina Umar amenyamaza kimya, Hamrejeshei majawabu yoyote. Fansarafa arrajulu qailan, yule mtu akaondoka na hali ya kuwa anasema ndani ya nafsi yake, idha kana hadha halu amiri lmuminina fakaifa bihali, ikiwa hii ndio hali ya amiru lmuminin, vipi sasa iwe hali yangu? Fakharaja Umaru faraahu mudbiran fanada, Sayyiduna Umar akatoka akamwona yule mtu ameugeuza mgongo wake hali ya kuwa anaondoka. Fanadahu, akamwita na akamwambia, ma hajatuk, una haja gani? Faqal, yule mtu akamjibu, ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, jituka ashku ilaika khuluqa zawjati wastitalatiha alayhi, nilikujia ili nikushitakie wewe tabia mbaya za mke wangu na jinsi anavyonipanda kichwani. Fasami'tu zawjataka kadhalik, nami nikamsikia mke wako yuko hivyo hivyo kama alivyo wangu. Faraja'tu wa qult, nikarejea na nikasema ndani ya nafsi yangu, in kana hadha halu amiri lmuminina fakaifa hali, ikiwa hii ndio hali ya amiri wa waumini, kiongozi wa waumini, vipi inapaswa iwe hali yangu? Faqala lahu Umar, Sayyiduna Umar akamwambia yule kijana, ya akhi, ewe ndugu yangu, inni ihtamaltuha lihuquqin laha alayhi, hakika yangu nimemvumilia mke wangu kwa sababu ya haki alizonazo juu yangu. Innaha tabakhatun litaami, hakika mke wangu ndio mpishi wa chakula changu. Khabazatun likhubzi, na ndio muokaji wa mkate wangu. Ghassalatun lithiyabi, yeye ndio mfuaji wa nguo zangu. Murdi'atun liwaladi, naye ndio mnyonyeshaji wa watoto wangu. Walaisa dhalika biwajibin alaiha, na hayo yote si wajib juu yake. Wayaskunu qalbi biha anil haram, na moyo wangu mimi unatulizana kwa sababu yake ukaachana na mambo ya haram. Fa ana ihtamaltuha lidhalik, hivyo mimi nimemvumilia mke wangu kwa sababu ya hayo nilokueleza. Faqala arrajul, yule mtu akasema, ya amira almu'minina wa kadhalika zawjati, ewe amiri waumini, hivyo hivyo ndivyo alivyo mke wangu. Qal, Sayyiduna Umar akasema, fahtamilha ya akhi, mvumilie ndugu yangu. Fahtamilha, mvumilie. Fa innama hiya muddatun yasira, hakika si vinginevyo jambo hilo ni muda mchache tu. Allahumma ja'alna mimman yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un. Tilkum shawahidu at-tarikhi wa atharuhu lakum fiha ibra wa lana fi kulli asrin qissa.